Yes, hope you good. Mambo vipi mwanamichezo wa Rick Media? Mimi ni Sostenes Ndunguru, niko hapa kukupitisha kwenye stori mbalimbali za kimichezo, hususan kipindi hiki cha usajili. E bwana, baada ya kuwepo tetesi za mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kujiunga na kikosi cha Young Africans akitokea pale Simba, mapokeo kwa mashabiki yamekuwa tofauti tofauti. Hii imedhihirisha jana kwenye posti ya mwisho ambayo aliiweka mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini moja ya comment ambayo imeibua hisia kwa watu wengi sana ni comment ambayo imeachwa na shabiki mmoja anaitwa Martin Leonard. Shabiki huyo ameweza kudondosha comment akiashiria ya kwamba ikitokea mwamba Lusaka atasaini Young Africans, basi yeye ataweza kujitoa uhai. Kwenye comment hiyo ameweza kuandika ukienda kusaini Yanga najiua. Hii taarifa nimekupa wazi, kwa hiyo kifo changu kimetokana na Clatous Chama. Umebeba mioyo ya watu wengi sana. Hii ni comment ambayo imeacha hisia kwa watu wengi sana na imepata replies nyingi sana. Watu wengi wamekuja kujibu, kila mmoja akijibu vile ambavyo yeye anafikiria. Nataka nikupitishe kwenye comment kadhaa ambazo watu wamemjibu Bwana Leonard ambaye alikomenti kwenye posti ya Chama akisema kwamba ikitokea mwamba Lusaka anaenda Young Africans, basi yeye atajitoa uhai. Kuna mtu ambaye anasema Chama kama anasikia na kuona hii SMS, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, someni dua, huyu bwana abaki kwa lazima. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuja kucomment yeye anasema jamaa yangu, kama kuna vitu Simba wanakosea ni kuacha kumuongezea mkataba Chama. So jamaa kakaa Simba kwa kuleta mafanikio mengi sana. Isitoshe tunajenga timu, kwa nini umwache mchezaji kama alivyo Chama? Mwingine akaja kujibu akasema, ujue ushabiki unabeba hisia nyingi sana moyoni, so kila mtu mwache aongee vile atakavyo, ila tusisahau kujenga timu yetu. Najua tumechelewa sana, hasa swala la kuleta wachezaji wapya na wenye uwezo. Au wenzangu mnaonaje kuhusu kocha Mgunda? Mwingine akaja kujibu, kikubwa timu ijengwe, huwezi kutengeneza chama mpya pasipo kumlinda Chama aliyepo. Angalia namna Madrid wanafanya, anaandaliwa mrithi wa Modric, siku akipatikana basi it will be a time to say goodbye. Lakini kuna mwingine anasema, jamani, kuna maisha baada ya mpira. Mwenyewe nampenda sana Chama, lakini yeye mwenyewe kama kaamua kuondoka, mimi nitafanyeje? Yes. Lakini kuna mwingine akaja kumpoza maneno kidogo akamwambia, maneno ya wachambuzi brother, nikwambie kitu, Simba ni kitu kinachoheshimika Zambia sana. Hakuna timu inayoheshimika Zambia kama Simba na TP Mazembe. Nina uhakika Chama lazima atabaki. Lakini hii ni kupitisha kwenye hii comment ya mwisho ambayo imekuwa ndefu sana. Yeye amesema Chama kucheza mpira anajua na pia hana mpinzani kwa hapa Tanzania, na ndo maana anafanya sisi wa Tanzania tumuone kama yeye ni kila kitu, ila ana mapungufu yake, na naamini uongozi utafanya maamuzi sahihi kuona wambakishe Chama au waondoke, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ataenda kuangalia maslahi yake. Sisi tunamtazama Chama ambaye miaka 4 ameleta mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Tunatamani aendelee kubaki, lakini kama anaamua kuondoka, bado kuna vijana ambao tunawakuza watakuja kuwa kama yeye, kama Edwin Balua, lakini pia amemtaja Ladack Chasambi. Hizi ni baadhi ya story ambazo zimezua gumzo huko mtandaoni baada ya kuwepo tetesi kwa mchezaji wa Simba ambaye amekuwa ni kipenzi cha mashabiki kwa muda mrefu kidogo, Clatous Chota Chama, kusemekana anaweza akaondoka kwenye kikosi cha Simba akajiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini moja ya watu ambao wameripoti taarifa za Mwamba Lusaka kuondoka ni mkongwe, mchambuzi mkongwe Jemedar Saidi, mwana wa Kazumari huyu. Jana jioni aliweza kuweka posti ambayo yeye alithibitisha kwamba Mwamba Lusaka anaondoka. Kwenye posti ya Jemedari ilisomeka kama ifuatavyo: Linalojulikana ni kuwa Simba itang'oa Yeyote. Sidhani kama wageni watazidi, watakaobaki watazidi watatu katika usajili ujao, kwa maana watakuja wapya 7 au 9 kulingana na mahitaji ya kocha mpya mwenye asili ya Afrika na Ulaya. Hapa ndani pia kisu kinaendelea kuchanja, wanaookota wala wasijisifie sana. This time is real, Chama is also gone. Habari za uhakika atacheza na Pacome na Aziz Ki timu moja, bado utambulisho tu. Zikiisha hizi figisu za madeni yaliyokubuhu ya FIFA. Mwisho amemaliza Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Yes, hili ni sakata la Clatous Chota Chama ambalo limeendelea kushika kasi huko mitandaoni, na inafahamika kuwa Mwamba wa Lusaka yeye amemaliza mkataba wake na klabu ya Simba, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ya uongozi wa Simba kumuongezea mkataba Clatous Chota Chama, achilia mbali maboresho ambayo Simba wamekuwa yakiyafanya hivi karibuni, kuachana na baadhi ya wachezaji na kutambulisha baadhi ya wachezaji wapya na wengine ambao wameongeza mkataba. Tayari mchezaji mmoja mpya ameshatambulishwa Lameck Lawi, lakini tumeona posti ya kuongeza mkataba kwa Mzamiru Yassin, lakini baadhi ya wachezaji wa kigeni pia wameshaachwa, akiwepo Saidi Ntibazonkiza, lakini pia Henock Inonga Baka yeye ambaye ameuzwa kwenda kwenye klabu ya FAR Rabat. Bwana, dondosha comment yako, wewe una hisia gani juu ya huyu shabiki ambaye yeye ameweza kusema kama Mwamba wa Lusaka ataondoka kwenda Young Africans basi atajitoa uhai. Bye bye, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media.